Bweni la shule ya upili ya Moi Girls mjini Mandera yateketea na kuzua uharibifu mkubwa, huku hali ya wasiwasi ikitanda miongoni mwa wanafunzi. Kisa hicho kinajiri baada ya bweni lingine kuchomeka katika shule hiyo hiyo kwa kipindi cha wiki moja. Hata hivyo, shirika la Msalaba Mwekundu ya Kenya inasema wasichana watatu walijeruhiwa na wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Mandera. Wazazi ambao waliofika kujulia hali wanao walioghadhibishwa na tukio hilo, huku wasijue kinachoendelea katika shule hii.
As a concerned parent, we know what happened. The board and the management of this school should come clean and tell us what happened. In 12, I think it was a period of 12 days. The same thing happened, and Inferno happened, it happened again, and up to now we have not seen anyone who was arrested or anyone arraigned in court.
Vile vile wametaka idara husika na serikali kuingilia kati na kuanza uchunguzi mara moja.
Mimi sisi tunataka serikali angalie na macho moja, hata ashughulie kabisa, hata banda ya wananchi, banda ya control. Basi kama sisi wananchi, hii shule sisi hatuwachi hii shule kabisa, ni ya tumbo yetu. Moi Girls. Mimi mwenyewe wasichana mbili alimaliza Moi Girls hii, mimi nakula nguvu yao sasa. Haki ya Mungu, mimi nakula nguvu ya wasichana yangu, mimi nafaa nguvu ya watoto yangu, na wale wengine wote mimi nataka afaidike kama mimi nafaidika.
Mwalimu mkuu wa shule hii Bi Amina Wako amehimiza wazazi na wanafunzi kutulia ili waweze kujua na kubaini chanzo cha moto.
Mimi kama mwalimu mkuu leo sina furaha hata kidogo, kwa sababu mnajua tumepatwa na mikasa. Kuna bweni ilichomeka jana usiku. Wazazi nafikiri niliongea na nyinyi hata asubuhi na nikawaeleza mtupatie muda kidogo ili board of management watuelekeze. Mimi kama principal, mimi ni katibu tu. Shule ina board, na kama kuna jambo fulani ni board wanakaa na wanatupatia mwelekeo.
Asasi za kiusalama wamewatia mbaroni washukiwa watatu wakiwemo askari wawili na mwalimu mmoja. Adan Mohamed, Runinga ya Alpha, katika kaunti ya Mandera.